Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Baada ya ukarimu wa Ibrahim, ndipo anamwambia mwakani muda kama huu utapata mtoto. Lakini Mungu alishamwahidi miaka 20, zaidi ya 20 iliyopita. Unanielewa vizuri? Ila hakupata ile ahadi. Kilichoenda kutrigger ile ahadi kutimia ni tabia aliyokuwa nayo Ibrahim. Alikuwa mkarimu, na wakati anawakarimu wale watu hakuwa anawaza swala la mtoto. Haleluya, haleluya. Kumbe kuna vitu vingine yamkini unaweza usio unaviwaza, ila tabia ulionayo itaweza kukuconnect, itaweza kukuunganisha na kitu ambacho Mungu amekusudia kufanya kwako. Na kama inaweza tabia ikakuunganisha, pia tabia inaweza ikakudisconnect. Haleluya. Sio kwamba Mungu alikuwa mwongo, alimwahidi Ibrahim, lakini maisha ya Ibrahim yalichangia katika kutimia kwa ile ahadi. Mungu alishamwambia utakuwa baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye sura ya 18 anafanya ule ukarimu. Sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza, Sara anakumbatia mwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tabia tulizo nazo zinatuathiri, aidha zitusaidie kusonga mbele au ziwe kikwazo kwenye maisha yetu. Zitusaidie kusonga mbele au ziwe kikwazo kwenye maisha yetu. Jaribu kufikiri tabia ulizonazo zimekuwa msaada kiasi gani kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo haitoshi kusema unamwamini Mungu juu ya jambo fulani, lakini tabia ulionayo inakuwa kikwazo. Kwa lugha nyingine, maombi na kile unachokiamini kwamba Mungu atakutendea na vile unavyotenda na kuishi vinapingana, haiwezi kutokea. Tuko pamoja? Haiwezi kutokea. Lazima vile unavyoamini kwamba Mungu atatenda na wewe ukae kwenye mkao wa kupokea. Ukikaa kwenye mkao wa tofauti, hautakutana na kitu ambacho Mungu amekikusudia kwako, hata kama Mungu ametoa hiyo ahadi. Haleluya. Hata kama Mungu ametoa hiyo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize swali. Je, kuna mambo ambayo unamwamini Mungu kukutendea lakini tabia ulionayo? Unamwamini Mungu kukuinua kiuchumi ila sio mwaminifu kwenye fedha. Hautainuka kiuchumi, wala usije tukuombee. Haleluya. Haleluya. Badilisha tabia. Badilisha tabia. Unamwamini Mungu kweli kukuinua kiuchumi, lakini sio mtu ambaye anaangalia vizuri matumizi yake. Popote ukienda dukani, chochote unachokiona hakiko kwenye ratiba ya manunuzi yako, unanunua. Wamama, tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Ya, maana kuna mwingine anaweza kweli akaenda dukani, lakini hakuwa na mpango wa kununua hicho kitu. Anaona tu angoja, haina shida. Na inawezekana ukaenda ukanunua tu unachohitaji ukaondoka. Sijui unanielewa vizuri. Ila ni kwa sababu imekuwa routine, imekuwa tabia, ndio maana kila ukienda unajikuta unanunua na kile ambacho hakikuwa kwenye ratiba ya kununuliwa. Ila una uwezo wa kupangilia kwamba nitanunua hiki alafu nitageuza. Labda kiwe tayari kilikuwa kwenye mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Of course mke wangu anafahamu. Mara nyingi mimi kabla ya tujanunua vitu naweza tayari kikao kwenye mpango hata miezi mitatu kabla.
Kwa wakati mwingine tunaweza nikawa nakiangalia angalia, okay, bei yake kiasi gani, bei yake kiasi gani. Ikifika tu muda fulani takifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukishajenga hiyo tabia inaanza kukuendesha. Nimekwambia tabia ina nguvu ya kutawala, inatawala maisha yako. Wewe hautaitawala tena tabia, ila itakuwa inakutawala. Ndio maana unajikuta unafanya hilo jambo bila hata kufikiri fikiri mara mbili. Kwa nini unafanya bila kufikiri fikiri mara mbili? Kwa sababu linaendesha maisha yako. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine ambalo unapaswa ufahamu, tabia ni kama mbegu. Tabia ni kama mbegu. Tabia yoyote ni kama mbegu. Unazipanda na huwa zinakuwa na kuzaa matunda. Inawezekana ikaonekana ni tabia ndogo sana, tabia ndogo sana, lakini kadiri unavyoifanya, ukianza mara ya kwanza ni kama umepanda mbegu. Ukiendelea kuifanya au kufanya hicho kitendo ni kama unaimwagilia ile mbegu. Kadiri unavyozidi kufanya inazidi kuweka mizizi. Unaanza kuona inachipuka, unaanza kuona inachipuka, inazidi kukua. Itafika mahali ambapo unakuwa ni mbuyu mkubwa sana, hauwezi kuung'oa kawaida. Ni rahisi sana kung'oa mche au mbuyu ambao ndio kwanza umechipuka kuliko ule ambao tayari unazaa mibuyu. Haleluya. Ni rahisi sana kubadilisha tabia katika hatua za mwanzo kuliko ikishaweka mizizi ndani yako. Ukiwa ni mtu wa excuse, ukiwa ni mtu wa visingizio mara nyingi, ukawa unarudia rudia hiyo tabia, itafika wakati unajikuta unafanya automatically. Alafu unaweza ukakaa tayari lakini nishatoa tena excuse. Unaambiwa kitu fulani tayari ni mtu wa excuse, kwa sababu ulianza kidogo kidogo kutoa excuse. Kwamba okay, fanya jambo fulani unatoa excuse, fanya jambo fulani unatoa excuse. Baada ya muda unajikuta ni mtu wa kutoa excuses. Ni mtu wa kutoa tu kisingizio, siwezi kufanya hili jambo. Na kama ukiangalia wengi tuna ile tabia ya kuahirisha ahirisha mambo. Tukianza kidogo kidogo, inafika wakati hata jambo ambalo la kulifanya hapo hapo unafanya nini? Unaliahirisha. Kwa sababu imeshaweka mizizi ndani yako, na kwa sababu imeshaweka mizizi ndani yako, sio wewe tena unaitawala ile tabia, lakini ni tabia inakutawala wewe. Ndio maana Biblia inatuambia kama ilivyokuwa desturi yake akaingia kwenye ile sinagogi. Kama ilivyokuwa desturi yake. Hakujiuliza uliza mara mbili. Ilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Dondoo nyingine ambayo unapaswa ufahamu, tabia inaamua namna utakavyokabiliana na changamoto unapokutana nazo. Tabia ulizo nazo inaamua namna utakavyokabiliana na changamoto unazokutana nazo. Ni vigumu sana kukabiliana na changamoto kwa namna nyingine wakati wewe una tabia nyingine. Utakabiliana nayo kulingana na tabia ulio nayo. Ni nguvu iliyomo kwenye tabia inaamua namna utakavyokabiliana na changamoto unazokutana nazo. Unaweza ukasoma kwenye Daniel sura ya 6 mstari ule wa 10. Lakini jambo lingine, tabia inaamua matokeo utakayoyapata kwenye maisha yako. Tabia inaamua matokeo utakayoyapata kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikitaka kubadilisha matokeo kwenye maisha yangu, niende kwenye tabia. Japokuwa kabla ya tabia kuna kitu natakiwa nikifanye ambacho kwa ajili ya muda tutaweza kukiangalia sasa hivi, tunaweza tukaangalia jioni. Kwa lazima nibadilishe tabia kabla ya kubadilisha matokeo.
Sasa changamoto ni kwamba wengi tunaangalia matokeo, tunatamani tubadilishe matokeo kabla ya kubadilisha tabia. Kabla ya tujadili na mfumo, tunataka twende tudili na matokeo. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima kwanza tubadilishe tabia. Lazima tubadilishe ile process inayotupelekea, ule mchakato unaotupelekea kuwa na yale matokeo. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo lingine ni kwamba tabia zina uwezo wa kutawala maisha yako. Tabia ina uwezo wa kutawala maisha yako. Tabia ina uwezo wa kutawala maisha yako. Tuangalie makundi makuu mawili ya tabia. Nafikiri naweza nikawa naishi hapa. Makundi makuu mawili ya tabia. Kuna tabia hasi au tabia ambazo ni mbaya, negative habits, tabia hasi. Alafu kuna tabia chanya au tabia njema, tabia chanya. Tabia hasi na tabia chanya. Tukisema tabia hasi ni zile tabia ambazo unajikuta unazifanya hata kama zinazorotesha na kuharibu maisha yako. Yaani unajikuta tu unazifanya automatically. Tukipitia vizuri hapa, kila mtu kuna kitu anakifanya automatically kinaharibu maisha yake. Hiyo ni negative habit, ni tabia ambayo ni hasi. Lakini tabia ambayo ni chanya, tabia chanya au tabia njema, hizi ni zile ambazo unazifanya mara kwa mara ambazo zinakusaidia kuwa na maisha yenye matokeo mazuri na zinakusaidia kulitimiza kusudi la Mungu kwa maisha yako. Tabia chanya zile ambazo unazifanya mara kwa mara ambazo zinakusaidia kuwa na maisha yenye matokeo mazuri. Sasa jiulize, hizo tabia ulizonazo zinakufanya uwe na maisha yenye matokeo mazuri? Hebu tafakari kwa dakika moja, tabia ulizonazo zinakufanya uwe na matokeo mazuri katika maisha yako? Kama hazifanyi uwe na matokeo mazuri kwenye maisha yako, basi zitakuwa zinakufanya uwe na matokeo mabaya kwenye maisha yako. Kwa lugha nyingine zitakuwa negative habit. Na kwa sababu hizo ni tabia ambazo ni hasi, lazima tuziache. Haleluya. Tukitaka tufike kule ambako Mungu amekusudia, lazima tuache zile tabia ambazo zinatufanya tuwe zinazorotesha na kuharibu maisha yetu, ili tuwe sasa na tabia ambazo zinatusaidia kulitimiza kusudi la Mungu kwetu. Haleluya. Haleluya. Na nimekwambia kwamba mara nyingi, na tatizo lililopo sana, wengi huwa wanadharau tabia ndogo ndogo kwa sababu wanaona hiki ni kitu kidogo, hakina shida. Hakina shida. Hii chatting ya namna hii hapa haina shida. Haina shida. Ila baada ya muda ikianza kuweka mizizi ndani yako, inaanza kuendesha maisha yako. Nikitaka nibadilishe matokeo nilionayo, nikitaka nibadilishe kiwango nilichonacho leo, lazima nibadilishe tabia nilizonazo. Haleluya. Siwezi nikabadilisha matokeo kama sijabadilisha mfumo, sijadili na system. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu system ukiipa kitu fulani itakupa matokeo kulingana na jinsi ulivyoipa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima niangalie mfumo nilionao, lazima niangalie tabia nilizo nazo. Nikiweza kubadilisha tabia, matokeo yatabadilika automatically, kwa sababu matokeo yanategemeana na tabia nilionayo. Simama kwa miguu yako, muda wangu umeisha. Haleluya. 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 Ni tabia gani nilizo nazo? Ni tabia zipi nilizo nazo zinaathiri maisha yangu? Zinaathiri maisha yangu. Unapaswa kufahamu hili siku zote Hakuna tabia ambayo haina madhara. Hakuna tabia ambayo haina madhara. Haipo. Ukianza kutokuja kanisani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, baadaye unazoea kutokuja kanisani. Ukiacha kuomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, baadaye unakuwa sio mtu wa maombi. Sijui unanielewa vizuri? Ila inaanzaga kidogo tu kwamba haina shida, ngoja tu nilale, ngoja tu nipumzike. Kesho inakuja tena, hamna shida, nitaomba nikitoka kazini au nikiwa kwenye gari nitaomba. Kwenye gari hauombi kwa sababu hauna tabia ya kuomba kwenye gari. Sijui unanielewa vizuri eh? Matokeo yake kile kitu kinaanza kufifia ndani yako. Kikiisha fifia ndani yako, inafika wakati inatengeneza tabia ambayo si njema. Na ile tabia lazima itakudhuru. Lazima itakupa madhara. Hakuna tabia ambayo itakuacha vile ulivyo. Hebu tafakari, funika macho yako. Tafakari, tabia zipi umekuwa nazo? Ni tabia gani umekuwa nazo? Ni tabia gani umekuwa nazo? Ni tabia zipi umekuwa nazo ambazo zinaathiri maisha yako kwa kuyazorotesha maisha yako, kwa kuyaharibu maisha yako? Kuna tabia nyingine umekuwa nazo, imefika wakati hata kumtaja Yesu Kristo imekuwa ni ngumu. Ni tabia zipi ulizo nazo? Ni tabia zipi ulizo nazo? Lakini Yesu Kristo yupo ili kutusaidia tubadilishe tabia. Tubadilishe tabia. Tubadilishe tabia. Umekuwa ni mtu wa kuspend sana. Unatumia sana pesa, unatamani ufanikiwe kiuchumi. Umekuwa ni mtu wa kukopa kila inapoitwa leo. Ulianza kukopa kidogo, ukakopa tena, ukakopa tena siku nyingine. Wako wengine wamekufa na madeni kwa sababu walianza kukopa kidogo, ikawa tabia, wakafa kwa pressure. Lakini Yesu Kristo anataka tupone. Anataka tupone. Anataka tupone. Wako wengine hawawezi kuomba, hawawezi kuomba. Hata dakika 10 hawawezi kuomba. Ila wanakumbuka zamani walikuwa na uwezo wa kuomba hata lisali moja. Ila leo hawawezi kuomba. Ukifuatilia vizuri utagundua waliacha kuomba kidogo kidogo. Waliacha kuomba kidogo kidogo. Kuna mambo mengine yakapita kwenye maisha yao kwa sababu waliacha kuomba. Unahitaji maombi, sogea hapa mbele. Tuna dakika chache. Yesu yupo kwa ajili ya kutuhudumia. Kuna tabia ya namna fulani unatamani Bwana akusaidie. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Wako watu wanatamani kuwa na huduma kubwa, lakini hawawezi kuomba. Hawana tabia ya maombi. Hauwezi ukawa na huduma kubwa. Utaweza kuwa na sauti nzuri lakini iliyo kavu. Na wako wengi wanaimba na sauti nzuri, hamna mafuta. Hakuna mafuta. Lakini tunapaswa tuimbe katika kichwa cha Bwana. Tuimbe tukiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Rabashaka rabakoria. Ramasaria kose telemoya. Rikayanda rabasai katarabusa. Shanda rabakoria. Unajua tabia ulizo nazo na unatamani Mungu akusaidie. Sogea hapa mbele tuombe. Yuko Mungu mahali hapa, yuko Mungu mahali hapa. Wako watumishi wataomba pamoja nawe. Sharamori kandarabasai. Yesu akasema chakula changu ndicho hiki, Niyafanye mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Ndio maana alikuwa makini na tabia alizokuwa nazo. Alikuwa makini na tabia alizokuwa nazo. Alikuwa makini. Wako wengine ni rahisi sana kuwasema watu, lakini haikuanza hivyo. Walianza kidogo, walianza kidogo, walianza kidogo. Raba shaka rabakoria. Praise team wanaweza kuwa wanaendelea kutupa wimbo wakati tunafanya maombi. Raba shekeremoi rekayanda rabasaka. Wewe ambaye bado umebaki kule, utanyosha mikono yako kwa ajili yao. Yai kandaremose pradia zobradese levradije kramunda. Wewe uliyefika mahali hapo unaweza ukainua mikono yako ukimwamini Bwana kukusaidia. Ukimwamini Bwana kukusaidia. Nilitamani ningefundisha somo lingine, lakini nikakuta ninakaa kwenye hili somo.
Bwana Mungu
Hata nyumbani sikukaa, nilienda sehemu nyingine ili nisikie Bwana anachoniambia.
kuja
Kwa sababu Bwana kuna kitu amekiona, anatamani atusaidie. Anatamani atusaidie.
pendavyo.
Wewe ulifika mahali hapa, anza kusema na Bwana. Unajua shauku na kiu ya moyo wako. Unaijua shauku na kiu ya moyo wako. Wakati mwingine unafikiri kule tu kazini wanakutenda vibaya, kumbe tabia ulionayo, tabia ulionayo. Usipokuwepo kazini wanafurahia siku hiyo ujaja.
Fanye kama pendavyo.
Rama reketaria bosa rekandara makori ya basaya.
Bwana Mungu, Mungu ninakuja kwako,
Watumishi tutapita kuomba pamoja nao. Kuna kitu Bwana anafanya mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Kila nira, kila nira, kila nira inavunjika.
fanye kama upendavyo.
Kila nira kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Bwana ninakuja
Rema taria bosa rima kataramaya ridaramose keta telia darabosha tanamaka ridaramosaka.
unifanye kama unifanye,
Wako wengine hawawezi kusoma neno, lakini ni rahisi sana kuchati muda mrefu.
unifanye kama
Hiyo tabia inaharibu maisha yako, inaharibu maisha yako.
Baba, nifinyange,
Unaweza usione madhara yake leo,
nifinyange,
lakini iko siku itazaa matunda kama hutawahi kubadilika. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapasakandaraboe zikandarabosa telia dos katelia babababosh.
finyange,
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tazama watoto wako wako mbele zako, e Bwana, wanahitaji msaada wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
nifinyange,
Bwana, ukakutane nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
unifanye.
Ninavunja kila nira, ninavunja kila nira, ninavunja kila nira kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuja kwako,
Hiyo tabia ambayo imekuwa ngumu sana kuiacha, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tangu sasa, tangu sasa ninavunja hiyo minyororo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
finyange kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa.
nyange kama upendavyo.
Rapasakarabos ribababo shandaraboka radabashanda rikandarabababosai likorobobobo jiandorobosai.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, funguka sasa, funguka sasa. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, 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 funguka sasa katika jina la Yesu, toka kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
oh Bwana Mungu, ninakuja
Karabusi
Unifinyange,
rabasaka rabababosandaraboka rikayandarabosa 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 rikakatatarabo pariadadarabasaka liketeterebosa rabashandarabo rikayaraba rabasaka ribobobobobosa ribobobobosaka likayandosa. Katika jina la Yesu, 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 pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Katarabasa rikarabababosa rikarabababosa reketataraba likayandorobosa likarabasaka likandarabababosa likatatarabasa likatatarabasa likorobosa likorobosata. Sante Yesu. Ramasaya reketariamos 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 reketariamos. Bwana tazama, wamestruggle sana kuacha hiyo tabia. Baba, katika jina la Yesu wamesogea mbele zako mchana wa leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukutane nao e Bwana, ukutane nao e Bwana, ukutane nao e Bwana, katika jina la Yesu.
Nifinyange, nifinyange, nifinyange.
Katika jina la Yesu Kristo tunaachilia tabia iliyo njema ndani ya mioyo katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye mwema, Bwana wa majeshi uliye hai, achilia Bwana, umba upya tena ndani yetu, umba tena upya ndani ya mioyo yetu, Bwana wa majeshi uliye mwema, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ili tusomwe vema, tusomwe tukiwa na tabia iliyo njema katika maisha yetu. Tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lako e Bwana Mungu uliye mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kanisa lote niombe tunyoshe mikono. Waweza kunyosha mikono kanisa lote. Sio kwamba waliokuja mbele ndio walio na tabia mbaya, hapana. Hili somo limekuja linagusa kila mmoja kwa nafasi yake. Nasi tulioketi kwenye viti kuna nafasi ambayo Mungu amesema nasi. Waweza kunena neno kumwambia Bwana, naomba unibadilishe. Waweza kukiri mbele za Mungu. Sote twende mbele za Bwana tumwambie Mungu juu ya tabia. Unafahamu mwenyewe tabia ulio nayo, unajitambua jinsi ulivyo. Mwambie Yesu kuanzia sasa ukiri wako ndani ya Kristo. Baba, katika jina la Yesu, nenda mbele za Mungu, mwambie Yesu juu ya tabia ulio nayo. Mwambie Bwana, mwambie Yesu, sitamani tena kutembea hivi, sitamani tena kutenda hivi, sitamani tena nionekane hivi nilivyo. Natamani nisomwe vema, natamani nitembee, watu wanione nikiwa mzuri, watu wanisome na tabia njema na sifa iliyo njema.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.